Unahitaji, nyosha mkono unayehitaji. Usiogope mwenzako wala mwingine, ni wewe, ni maisha yako. Usiangalie maisha ya mtu mwingine. Kama bado unasikia ya kwamba unajisikia kukaa na mume na unajisikia ya kwamba ulete mume wako na muambatane pamoja, wacha nikuombee ukapokea ubavu wako. Asante Bwana Mungu wangu. Tazama mikono hii imenyosha mikono kwa ajili ya familia zao, imenyosha mikono kwa ajili ya ndoa wanazozitamani, ndoa zilizo njema, ndoa zilizo na thamani, ndoa zilizo na heshima, ndoa zilizo ambazo Baba yangu ni za upendo. Baba yangu, ninatazama mioyo yao kama vile unavyotazama, ndio maana wamekunyoshea mikono. Vile wamenyosha mikono wakakamate mabwana zao ambao ni ubavu wao Bwana, wakaweze kuandamana, wakawe kitu kimoja Baba yangu, wakawe kitu kimoja kama vile Adam na Hawa, Mwokozi wangu Masia.
Wacha huyo mama ambaye amenyosha mkono akawe Adamu, na ikiwa ni kijana pia akawe ni Adamu, akawe ni huyo mama akawe Hawa, na huyo kijana akawe Adamu, na huyo mzee akawe Adamu. Vile anavyohitaji vikafanyike na vikafanyike, na akapata ubavu wake ambao hautamutesa na kumuonea, bali wakawe kitu kimoja. Baba, ukawaunganishe na yule mume wake, wakaweze kuambatana na kuja katika hekalu moja. Na tena Baba yangu, wanavyoambatana na kuja hekaluni, wakaambatane kwa kila jambo, wasifichiane siri wala fedha wala mapini namba, bali kila kitu cha Bwana kikawe cha bibi na cha bibi kikawe cha Bwana katika maisha yao yote, wakawe watu wa kuheshimiana na kupendana Bwana, kwa maana ndoa zote Baba huheshimiwa na watu wote. Basi ninawaombea ndoa za heshima, ndoa Baba yangu za thamani katika maisha yao. Asante kwa Mungu unaenda kuwapatia, na utakapowapatia ruhusa na mabwana zao ambao wameolewa, mabwana zao hawataki kuja kanisani, utawagusa kwa mioyo nao watapenda na watakuja kanisani. Na wale ambao hawana bali wanahitaji, ukawapatia, ambao Bwana watakuwa wanaenda pamoja kanisani, ambao watakuwa wanashonesha sare, ambao watakuwa wanaambatana kwa kila jambo. Bwana wangu, nitasema ni asante tena. Ukiwabariki, wabariki kikweli kweli, wabariki na mafedha na mafanikio katika maisha yao. Asante maana umesikia, wakapokee na wawalete kwa jina la Bwana. Najua unaenda kutenda. Amen, amen, amen. Amen.
Hiyo umereceive hiyo. Imerisivika. Amen. Amen. Najua wengine wamefanya wasikie raha, maana kuna wengine hawajaishi kwa mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha tumruhusu Jacobo aongee mawili matatu, alafu niwape ruhusa wakae. Makerikana wewe utabidi uje naye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mi nilikuwa na ombi. Ombi langu ni mimi kupitia hii harambee ndio anafunguliwa sasa hivi.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Sasa kabla tufunge huu mwaka, mtafute tarehe wenyewe tufunge na harambee, kwa sababu mimi nimetamani sana muda mrefu kujenga nyumbani, lakini ilikuwa kila nikipanga inapanguliwa. Lakini sasa nashukuru Mungu, hii election juzi nilienda nyumbani, nilianza kujenga, hata sasa hivi nasikia mafundi wamefika wanataka kutuondokea.
Hebu nilisema utajenga wapende wasipende, utafanikiwa wapende wasi.
Niwaambia wenzenu wananyakua baraka.
Mimi nilikuwa ndo ombi langu, kwa sababu nataka baada ya hiyo nyumba kuisha tuje tutafute barabara hapa tutoke hivi mpaka Vigurungani na harusi.
Wewe achilia roho.
Nakwambia hiyo nyimbo tutaicheza sana huko. Amen. Wewe ndio usibabaike. Amen. Kanisa mutachanga na tupate gari. Gari kama hapo, hebu nione hivi gari nne zinawatosha. Yale mabasi ya skuli yale. Amen. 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 Tutaenda tutaifanyia sherehe ya siku ya Ijumaa ya Ya Ijumaa hapa, Jumamosi kaishie huko. Amen. Yeye akipanga ikifika hiyo siku atatuambia amefikia wapi, sisi tuone ni wapi tutaweza kumsaidia kama kanisa. Amen. Kama itaweza kuchukua matenti na red carpet. Amen. Hiyo ni lazima. Amen. Na gauli. Alafu arembeshwe vizuri. Alafu afunguliwe vizuri.
Alafu baba yake wa kiroho sasa, amen, ndo achukue kiapo. Wakina Pastor Samuel wahubiri wamalize, alafu baba amalize na kufungisha ndoa. Alafu
Amen. Ndio niwapatie cheti. Amen. Kinaitwa Marriage Trust
amen,
ya kanisa na ya serikali. Wakae nazo kwa nyoo. Lakini ile si muhimu sana, marriage certificate ya roho. Maana ile haifutiki wala hainyeshewi na mvua. Amen. Sasa ile ni ya muhimu, ile nyingine nitampatia tu. Lakini kwa sababu sisi tumeamua tufungishe ndoa hivyo. Kwa hivyo ziko pale marriage certificate. Wewe hata hakuna kazi, ni kuweka saini tu. Mimi Jacob. Haya. Utakuta kidole kama utamvalisha ile juu gumbe, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimalize kazi yangu na tupige sherehe kubwa, alafu tutoke na magari zetu turudi Likoni. Amen. Na tukifika kule hapa kanisani tutatangaza hiyo Sunday haitakuwa ya kanisa. Maanake tukifika kule kama sherehe itakuwa kubwa sana, tutakesha kule na Sunday tuamukie kule, ndio tupige injili kule vizuri.
alafu ndo tuchukue gari zetu tuende. Amen.
Unajua mimi ninapoona kitu nakiona hata vile kilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakiona hata vile kitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo tutalipamba ili kanisa mpaka watu kuna harusi hapo, kuna harusi, alafu washangae harusi inatoka. Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki. Iwe hivyo kama ulivyosema. Endelea kumalizia.
Kwa hiyo kitu naomba tu watu waharakishe hiyo harambee, sababu najua tukipiga hiyo harambee hiyo pesa roofing na hata haitanitatiza, itakuja tu kama vile mvua imenyesha maji
Yaani wewe huduma yako uliyopewa ni ya kumtolea Mungu.
ya kumtolea Mungu.
Hebu pigie makofi. Amen. Wangapi wanasema hiyo harambee ikae mwezi wangapi? Wangapi wanasema wa 10?
Lakini naomba tusiharakishe, alafu iwe kama juzi.
Na wengine wangapi wanasema 11? 11, hebu nione mikono ya 11. Wengine wanasema mwezi wa 10 ni wangapi?
Ndio wapewe.
Ni kidogo sana. Wewe mwezi wa 11 utakuwa umejipanga. Utakuwa na pesa. Una imani? Utakuwa na rasi mwingine. Kazi itakuwa zimefunguka. Ni kweli? Unga utakuwa umeshuka. Amen. Haya. Sasa itakuwa tarehe ngapi? Unajua hiyo ni mikoba ya huyu. Wewe. Hiyo ni mikoba yako wewe na huyu. Umesikia vile watu wamesema? Yule anisumbui. Tarehe ngapi? Angalia tarehe hapo. 11.
Hebu
Nenda Sunday sasa. Itakuwa tarehe 5. Hiyo tarehe 5 tutakuwa mshapokea mshahara. Kuna tarehe 5 na kuna tarehe 12. Wangapi wanasema 12? Hebu nione tarehe 12.
Kwa wale wanaopokea mshahara hiyo tarehe.
Na wale ambao wanasema tarehe 5 ndio haina watu kabisa. Haya, hiyo tarehe 12 wekeni kwa kalenda muandike. Sawa? Haya. Ah? Mwezi wa 11 tarehe 12. Sasa kwa birthday yako, mbona umeuliza? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si ni sawa tumesikizana? Mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi? Ah, kabila 12 za Israeli. Amen. Ah, ukitaka ukisahau tarehe, wewe kumbuka kabila 12 za Israeli. Alafu uregeshe nyuma kwa mwezi, utakumbuka kwamba kuna mmoja alimsaliti wakabaki 10 na wangapi?
11.
Haya. Tumeelewana? Haya, sasa tumeelewana hapo. Sasa umefanya vizuri. Usimwachilie kabisa, hivyo hivyo. Hivyo hivyo hata ukienda nyumbani hivyo hivyo. Siku zote hivyo hivyo. Hata mkienda kuoga hivyo hivyo. Haya. Wewe unafikiri huko atasuguliwa na nani huko? Huko nani anasugua? Unajua mwanaume hapigi huku na mwanamke hapigi huku. Sasa ndio maana mmepewa wawili ili msaidiane. Wewe kama hujui mapenzi ni wewe.